Mtazamaji wa TV Mtaani, hii ni habari na matukio. Leo hii ni siku muhimu sana miongoni mwa siku muhimu katika taifa letu hili la Kenya, ambapo ni siku ya kusherehekea maadhimisho ya mtoto wa Afrika. Maadhimisho ya siku hii yanafanyika kitaifa hapa Mwatate Primary School, Mwatate Taita Taveta County. Mgeni wa heshima akiwa ni mama wa taifa hili na si mwingine bali ni Rachael Ruto ambaye ndio mgeni wa heshima siku hii ya leo. Viongozi mbalimbali watahudhuria hafla hii wakiwemo gavana wetu wa kaunti hii ambaye si mwingine bali ni Andrew Mwadime wa Kujaa. Atakuwepo women rep wetu ambaye si mwingine bali ni Lydia Haika Mizighi. Na vile vile tutakuwepo na wabunge wetu kama vile Peter Mogo Shake Mdumiki, ma MCAs wote wakiongozwa na Uncle Joseph Kennedy Mwalega, wote watahudhuria na watu mbalimbali watakuwepo, wananchi pamoja na wanafunzi na watoto wetu wa Kiafrika. Ongozana na mimi mwanzo mpaka mwisho katika hafla hii ili uweze kujionea kile ambacho kitajiri siku ya leo. Langu jina ni Ibrahim Ali mwana wa Salima ali maarufu Samakini.
Tumkaribishe mama wa taifa kwa makofi. Watoto wa Mwatate, makofi. Makofi mazuri. Makofi, makofi.
Nani?
Tuendelee kumkaribisha mama wetu kwa makofi. Asanteni sana. Karibu mama wa taifa, Mheshimiwa Rachael Ruto.
Walai. Nasema wewe.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mama wa Taifa, ninaomba sote tusimame wima kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mgeni wa heshima, Mama wa Taifa Rachael Ruto, Waziri wa Leba, Ulinzi wa Jamii, Gavana wa Gatuzi la Taita Taveta, wafanyikazi wote wa serikali kuu wa gatuzi, mashirika yasiyo ya kiserikali, walimu, wazazi, watoto wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki zote zikizingatiwa.
Naingia hapa bana. Hey, walai.
Hamjambo?
Eh.
Nina furaha Taifa tukufu letu la Kenya, wageni wote mashuhuri, wazazi, watoto wote nchini Kenya, ili kuadhimisha siku ya mtoto Mwafrika, kauli mbiu ikiwa elimu bora kwa mtoto Mwafrika, wakati ni sasa. Chimbuko la sherehe hii ni mwaka 1991 mwezi wa 6 tarehe 16
Songa mbele hii side. Then ukichukua. Kwa hiyo hapo.
Kule kwa gari ama
ambapo Muungano wa Afrika ulianzisha hizi sherehe.
Si ndo wale hapo kwa gari nyuma.
Tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka, serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali, jamii na watoto hukusanyika kutathmini haki, maslahi ya mtoto Mwafrika.
Daily. Ni ona sogea. Sogea.
Sherehe hizi ni kumbukumbu ya mwaka wa 1976 kuhusu matukio ya SOWETO,
Hongera sana, naona kazi safi bro. Soga.
haleluya.
Afrika Kusini, ambapo maelfu ya watoto weusi waliandamana na kupinga masomo duni. Pia walikuwa wanaomba wafunzwe kwa lugha zao. Ingawaje watoto hao hawakuwa wamejihami kwa silaha zozote, wengi wao walipoteza maisha yao mikononi mwa
Kale kidemu mambo namba.
Yule
serikali ya mtawanyiko. Siku hii inatukumbusha vita endelevu kuinua elimu, afya bora na mtazamo chanya ya maisha ya watoto hapa Kenya na Afrika kwa ujumla. Tuna furaha kwa gatuzi la Taita Taveta iliyoteuliwa kuongoza maadhimisho ya siku ya watoto wa Afrika. Hongera kwa Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii,
Wanafanana unajua.
Ruto anajua
Baraza la Kitaifa la Watoto na kamati nzima kwa kutufikiria sisi watoto wa gatuzi la Taita ili kuleta adhimisho hili katika gatuzi letu.
photographers tunakuja bahati. Hajatuchagua.
Sababu ya gatuzi letu kuchaguliwa kuongoza katika hizi sherehe ni kwamba katika miaka ya hivi punde haijakuwa ikifanya vyema katika matokeo yao ya mtihani ya kitaifa ikilinganishwa na miaka ya hapo awali ambapo ilikuwa gwiji katika masuala ya elimu katika jimbo la Pwani.
Sasa leo
Sisi kama watoto wa Kenya tuna shukrani kwa serikali na mashirika yasiyo kwa mikakati ifaayo ya kulinda haki na maslahi yetu katika kuhakikisha tunaenda kubaki shuleni, kumaliza masomo, kunawiri na kuendelea hadi ngazi za juu katika elimu yetu.
bajeti hip hop. Kuna wale kama si wenye hatuna tag. Unaniona hivyo
Ijapo kuna sheria na nyenzo za kufaulisha haki na maslahi ya watoto, sina budi kusema kunazo baadhi ya changamoto kadhaa zinazofanya watoto wasilindwe na
yaani mimi nina pesa kidogo na una
I was finding out
haki zao kuzingatiwa. Zifuatazo ndizo changamoto na suluhu zake.
bado mshika mkono tu mkiwa wawili
Changamoto la kwanza, ukosefu wa chakula cha kutosha na chenye lishe bora.
bro.
Tunaomba serikali iendeleze mpango wa lishe bora shuleni ili kupunguza utoro na kuzidisha idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kutamatisha masomo yao. Changamoto la pili, mila za tamaduni potofu zinazoathiri elimu.
Nakwambia you are not
Aina ya hizi ni dhulma na ubaguzi kwa watoto wasichana, ukeketaji, ngoma za kitamaduni za usiku hasa uchawi, disco matanga, kuozwa na ndoa za mapema kwa watoto
nani? Wewe jamaa, simeshika kamera tu.
Eh?
wasichana. Tunaomba serikali na viongozi wote kupiga vita kasumba kama hizi na tamaduni zilizopitwa na wakati.
Ameenda na hizi hapa nyuma. Ah, hapa nyuma tu hivyo akasonga hivyo akatokea. Angalia. Oh, amekaa mahali anaona kwa mbali. Akijiambia.
Changamoto ya tatu, ukosefu wa usalama kwa watoto wetu.
Eh? Ati?
Tafuta jet kuja chukua.
Watoto wengi huachwa peke yao kujisimamia pasipo na uangalizi wa wazazi au walezi. Tunahimiza wazazi wawajibike katika malezi ya watoto pasipo kuacha watoto majukumu yao.
Eh?
Huku ni kutelekeza watoto na kuwaweka kwenye hatari ya ngono zembe, unajisi, matumizi ya mihadarati na kujihusisha na vikundi potofu.
Watu wanatumia vibaya masimu Kenya yes.
Changamoto ya nne, ukosefu wa usalama kwa watoto.
Hai, mazee.
Eneo hili watoto huvamiwa na wanyamapori kama vile ndovu na nyati wanapoenda na kutoka shuleni, jambo ambalo hutatiza shule za kutwa.
Ah, ni sura.
Watoto huumizwa na kuuliwa na wanyamapori waendapo na watokapo shuleni.
Jamaa anakula vizuri kwa hiyo. Hata baadaye
Katika sehemu zingine kame kama vile gatuzi la Baringo, Samburu na West Pokot, watoto wameathirika sana na wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama, jambo ambalo limefanya shule nyingi kufungwa na kufanya watoto wakose na kuacha shule.
Mama pia mwenyewe anakaa mtoto. Kuna mademu wawili wamepiga black. Hapa kando kuna chuma. Hawakai hata wana stress mingi.
Ni ombi letu kama watoto kwa serikali na washikadau wote washirikiane kulinda watoto na kuwahakikishia usalama wa nyumbani, shuleni na katika jamii.
Na mwingine mnono yake ni Mnagi
Changamoto la tano, mazingira duni ya kusomea.
na Nyuma yake kuna demo fulani.
Na ukosefu wa vifaa vya masomo. Watoto wengi katika gatuzi la Taita Taveta na nchi yetu ya Kenya hawana mazingira bora ya kusomea na vifaa vya kuwezesha kusoma.
Wale walielewana. Kando yako katoa.
Shule mingi hazina madarasa za kutosha, stima na pia uwanja wa mchezo.
I'll tell you this. Hai.
Tunaomba serikali ya kitaifa na ile ya gatuzi, washikadau wote na wazazi kuungana pamoja kwa kutatua tatizo hili.
Na nani ya baba iko wapi? Ya mama ndo wanasumbua kweli. Mimi nishaikuwa bodyguard.
Mwisho na muhimu, nawahimiza watoto wenzangu kujiweka salama, kutia bidii masomoni na kuepuka kujiingiza kwenye matatizo. Kama watoto, tuna jukumu katika familia zetu kwenda shuleni pasipo na kukosa, kulinda mali ya shule, kulinda mazingira, kuwa salama mtandaoni, kuwaheshimu wazazi, walimu, wanafunzi wenzetu na wote wanaotuzidi kwa umri, na kuepuka migogoro ili kuendeleza amani na utangamano kwa watoto wenzetu, jamii, jamaa na mazingira yetu.
Anakuja umekaa anakuangusha. Sana mimi nikiamka nashangaa, nikiangalia nyuma, kulingana na wewe kaa. Mbili. Una nani unanyanyuliwa fast. Kama ile screen ingekuwa ile ifanye glitch, hamwezi tengeneza
Asanteni sana. Mungu awabariki watoto wa Kenya.
mpaka ng'ombe rusha.
Mungu abariki watoto wa Afrika.
Sasa hiyo.
Mama wetu wa taifa letu la Kenya, Her Excellency the First Lady Rachael Ruto, Permanent Principal Secretary wa State Department for
Kamera niende.
Hiyo
Social Protection and Senior Citizens Affairs, Governor Taita Taveta County, Honorable Mheshimiwa Andrew Mwadime pamoja na your First Lady wa Taita Taveta County, Honorable Members of Parliament ambao wako na sisi kuidhinisha siku hii muhimu ya siku ya watoto, wakiongozwa na Madam Women Representative wa hii county, Mama Mheshimiwa Lydia Haika, Women Rep Taita Taveta County, the host MP mahali tuko siku ya leo ambayo tunasherehekea hiki kikao muhimu cha watoto wetu, Honorable Peter Shake,
wengine na wengine wanataka jamaa wanataka tuteam. Nataka tuiteam kabisa. Kuna event ilikuwa pale Mwestare.
pamoja na akiambatana na Mheshimiwa Wundanyi, Honorable Danson Mwashako, the CEO wa National Council for Children's Services, all protocol observed.
Tukaenda na kamera kama hii 650. The smallest camera ni hii. Hatukuitoa yenyewe. Hatutoi.
Hamjamboni.
Kuna kiburi.
Langu siku ya leo ni kazi ambayo tu ni ya ratiba, kazi muhimu sana na ni ndogo sana ya kuwajulisha viongozi ambao wako katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta.
Kuna habari. Lakini unaweka mpaka hiyo ndio the smallest.
Mama Taifa, kabla nikujulishe viongozi ambao wako na sisi na wafanyikazi wakuu wa serikali, wacha nikwambie furaha ama nikuelezee leo furaha yetu sisi katika kaunti ya Taita Taveta, hasa furaha ya watoto ambayo umesikia na mengine utasikia kutoka viongozi wa hii kaunti.
Itumie. Hatutoi. Kana
Sisi tuna furaha sana sababu ulichagua siku ya leo kuja kuketi na sisi kusherehekea na watoto wetu sikukuu hii, siku muhimu ya watoto wa Afrika.
ile nani ile lens ya 300 Mwanzia alisema tumletee. Ndio Mwanzia anampigia.
Hii ni historia kwetu. Mama, tunakupongeza sana, asante sana kwa kutupatia nafasi hii kama kaunti ya Taita Taveta.
Toka kaambia hata hatujui kama Mwanzia anapigia tupigie simu nini.
Na nikielezea wana Taita Taveta, mnajua mama, hii si mara ya kwanza umekuja Taita Taveta mara mingi sana sana sana.
Au tulikuwa tumeharakishwa na Kimari tulete screen. Ndio tunamuuliza yeye lens iko
Unajali watoto, unajali familia.
na mtu huko kuweka eneo.
You are a family loving mother, our first lady, and we commend you and congratulate you for the support that you are giving to the family. Sababu taifa bila familia, taifa bila watoto ama watoto ambao wako na challenges and disadvantages ni taifa ambalo linaelekea kufuatiliwa na changamoto mingi baadaye. So mama, your love for the children, your love for the family, tunakushukuru sana kuwa na sisi siku ya leo. Ningependa sasa nikikujitambulisha vile umeeleza, mimi ni Madam Josephine Onunga, sababu sitaongea tena, na nataka pia kushukuru wale wote, nyinyi wote ambao mmekuja kupokea mama.
Hao wanaharakishwa ni chance yake.
Mama, hii ni ishara kubwa. Hii stadium ingejaa sana, lakini tungeleta Taita Taveta mzima. Tunakutamani, tunakupenda na urudi tena na tena na tena, hasa kwa hoja ama agenda ya development ya watoto.
Siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu ya siku ya watoto, pia ningependa kabla niite viongozi, niwasihi wananchi wote wa Taita Taveta, wazazi wa Taita Taveta, walimu wa Taita Taveta, wafanyabiashara na vitengo vingine za kusupport watoto katika kaunti yetu ya Taita Taveta.
Bouncer kwa mahali anatusorora. Kuja tuanze kuokotwa mmoja mmoja.
Tuweke ajenda ya mtoto mbele.
Wewe
Sote, uwe katika kitengo gani, uwe mzazi, uwe mfanyabiashara, uwe mwanasiasa, sote tunafanyia kazi mtoto wetu.
kama uko active tutakunyakua.
Hapa Afrika tunasema tunafanyia kazi mtoto wetu wa Afrika, Wataita tunafanyia kazi watoto wetu wa Taita. The government is fighting so hard and has put in place so many policies, including kulipia watoto shule, ile school fees ambayo inakosea kidogo kidogo, lakini hasa tunataka kila mtoto asome kuanzia ile shule ya chekechea, na tufuatilie transition, na iwe transition ambayo iko 100%, na tufuatilie mpaka watoto wafike shule za anuai, university and tertiary institutions without losing even a single child.
Kwa mtaani wanajiona wazito machifu. Leo wameonyesha nyinyi. Hey, bro.
Without losing even a single child.
Leo ni mshahara, imeweka wana mshahara.
So I'm urging all of us, can we account for every child born in our area of jurisdiction? Where do these children go? So that we want to thank His Excellency the President for leading the campaign of 100% transition in our schools. And I want to say that Taita Taveta, we have made a lot of ground, and our teachers here, our family, our people here and the citizens, or Mama, na all the organizations around the schools, we have made very high strides to catch up and ensure that transition is almost 100%. With the campaign, we did so well, Madam Mama, First Lady, we were exceeding over 90%.
How much is that
We achieved that after a very, very long time.
bed
Na siwezi kosa kushukuru pia wabunge wetu, the political leadership, the governor, for even supporting further by adding to bursaries, so that tunahakikisha MPs wanaweka bursary, governor anaweka bursary, and all the political leadership are supporting to ensure that our children are in school and not out of school.
Minus
Sababu siku hii ni yako mama, allow me to take this opportunity, first of all, to tell you that all the public servants in this county, both national and county government, we are one. We work together. Any government agenda, be it national or county, we work in a very synchronized, synergized manner to serve the people of our county and especially our children.
niletewa
Kwa mama yetu
angalia huku saba zenu.
Her Excellency
Atageuza macho.
Madam Rachael Ruto, PS wetu, gavana wetu, viongozi walioko hapa na itifaki zote zikizingatiwa, watoto na wananchi kwa ujumla, hamjambo?
Wewe mtu
Jambo.
Hebu tusalimiane hewani tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kwa majina ni Canon Peter Mbogo Shake, na kwa neema ya Mungu ni mjumbe wa eneo hili la Mwatate. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kumkaribisha mama yetu wa taifa hapa kwetu Taita Taveta, hususan hapa Mwatate.
ya leo sikie.
Na zaidi tunasikia kuheshimika sana kama watu wa Taita, hususan Mwatate hapa, kumkaribisha mama yetu wa taifa ili akaweze kuongoza siku hii ambayo ni ya
Angalia huku sasa.
Hapa hapa.
muhimu sana kwa mtoto Mwafrika. Kwa hivyo nataka kusema karibu, karibu mama, nisikie uko nyumbani.
Wanabida Bwana Yesu Kaso.
Left side.
Mungu ni mwema
Side ya left.
Next aliingia kukimbia.
na kila wakati. Amen.
Anaitwa na
Kwa heshima ya mama wetu wa taifa, Mama Rachael Ruto, gavana wetu Gavana Andrew Mwadime wa Kujaa, viongozi wote waliokuwa hapa, wananchi watukufu, watoto wetu wa Taita na Taveta, hamjambo?
Hamjambo tena watoto? Asanteni. Mama Taifa, mimi nitakuwa mchache wa maneno. La kwanza ni kukaribisha hii sehemu ya Mwatate. Mimi na wewe tunajua kwamba wewe ni mkaazi na mwanakijiji wangu kule Taveta, lakini wewe leo tunakukaribisha hapa, na zaidi ya yote tena ukipata nafasi tunakukaribisha kule kwetu Taveta, uje usalimie watu wako wa Taveta.
Hao wakiwa
Mheshimiwa Mama wa Taifa, ule ushuhuda tuko nao, kama tungepatia kila mtu hapa barua na kalamu aandike insha kuhusu Mama Rachael Ruto, kama kuna neno ambalo halitakosekana kwetu sote ni kwamba wewe ni mnyenyekevu na wewe ni mcha Mungu. Na kwa hiyo
Unaangalia
tabia ama hiyo ucha Mungu na unyenyekevu umekuwa mfano mzuri sana kwa watoto wetu wa Taita na Taveta.
Asante sana ndugu yangu Bwire, vile tumeambiwa wakati ni mchache, nataka kusema tu mambo mawili kwa ajili ya siku ya leo, maana yameongelewa kidogo na watoto ya kwamba ndio mtoto Mwafrika tumejaribu sana hapa katika nchi yetu ya Kenya
mimi namaanisha ile yes ndio apige sasa ile maybe time na kwa kazi pale ile haiwezi kusikia unaweza kama tano
Kama ni nzuri anapost, inanga shida.
kujaribu kumsaidia, lakini naomba tu jambo moja tu kutoka
simame hapo
limwelekee ya kwamba tuko na shida na watoto wetu
ile nimesema
Ile mpaka nenda
kujikimu shuleni kwa sababu ya hali ya ukame ambayo tumepitia kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaomba program ya school feeding program ikaweze kusaidia hawa watoto wakae mashuleni, maana wengi wameshindwa kukaa hapo kwa sababu manyumbani kuko na mashida.
ile nafasi ya chakula
Sitaongeza zaidi ya hilo, nafikiri hilo ndio la muhimu zaidi.
Asante sana kwa mama wetu wa taifa, Mama Rachael Ruto, viongozi wote waliomo hapa ikiwemo gavana wetu wa kaunti yetu ya Taita Taveta Andrew Mwadime na mke wako, wabunge wenzangu, PS ambaye yuko hapa, viongozi mbalimbali, watoto, walimu na wazazi, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Na mimi pia nataka kuungana na wenzangu kumkaribisha mama wa taifa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Hatuchukulii kawaida ya kwamba leo umewacha shughuli zako zote na ukaamua uje hapa. Tunajua ni siku ya Jumapili, tunakuona na shughuli zako kule siku za Jumapili, lakini leo umechagua kuomba na sisi hapa Taita Taveta na tusherekee hii siku ya watoto pamoja. Tunasema asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Vile vile Mama Taifa, nataka kushukuru katika mambo mengi ambayo tumekuwa tukiona ukifanya kwa ajili ya nchi yetu na hata kwa hii kaunti yetu. Tumekuona mara nyingi ukituombea kama viongozi. Umeshikilia nchi ya Kenya kwa maombi, umemshikilia rais wetu kwa maombi. Mimi nakumbuka wakati wa siasa ilikuwa juu sana, na ukanipigia simu ukaniita Nairobi, na nikifika kule nikakuta na wenzangu kutoka kaunti mbalimbali, na nikakuta umeandaa bendera ya kila kaunti na kila mmoja kutoka kaunti hiyo, tukashikilia bendera za kaunti yetu tukisimama katika pengo na tukaomba sana, tukamlilia Mwenyezi Mungu.
nyuma ya tent.
Tazama, uchaguzi ulikuwa wa amani, Mwenyezi Mungu alitujibu maombi. Asante sana kwa kusimama na hii nchi ya Kenya and many other programs ambazo tumeona ukifanya katika nchi hii ya Kenya. Leo ikiwa siku ambayo ni siku ya mtoto wa Kiafrika, nataka kumzungumzia mtoto wa Taita Taveta. Mtoto wa Taita Taveta ni mtoto mwenye bidii. Mtoto wa Taita Taveta ni mtoto mwenye nidhamu. Mtoto wa Taita Taveta ni mtoto
Ambaye anafanya kazi, nitarudia tena, kwa bidii sana. Lakini hawa watoto wako na changamoto, wanapenda elimu, wako na changamoto. Hapa Taita Taveta changamoto kubwa ni mambo ya maji. Watoto hawa wakati mwingine wanakosa kwenda shule kwa sababu hawana maji manyumbani. Wengine wanakosa shule kwa sababu wameenda kutafuta maji mbali, wakirudi wamechoka, hawawezi hata kusoma.
Hiyo mgongo pia
Kila wakati
basi inakuwa unaweza jisahau moja
yangu ni mawili tu, kwa sababu leo ni siku ya mama Kenya na wanafunzi.
Ikienda more than 30 minutes na
Siku ya leo ni ya muhimu sana, ni kwa kutambua elimu ya mtoto wa Kiafrika. Ni kweli chakula ni changamoto kwa wanafunzi wote kuanzia ECD hata primary level.
pia hapo hivi.
Governor Taita Taveta County and your spouse, my sister, Sabina Mwadime.
Oh, mazee light mazee hakuna. Ile vile na
Joseph Motari, Principal Secretary, the State Department for Social
ah,
light hakuna.
Protection and Senior Citizen Affairs, elected leaders present, national and county government officials present, members of the clergy present, our host, Mr.
hakuna light mazee. Let me try settings. Sasa hii imeweza.
Trion Mugoka, head teacher of Mwatate Primary School, distinguished partners, ladies and gentlemen, good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. And to the children and learners with us today. Saseni, how are you today?
Nisaidie.
Thank you for being patient. Thank you for being under the sun. And I love that you can still smile, even with that. The Day of the African Child is a special day for us as a nation. It gives me much joy to join children and learners from 23 schools in Taita Taveta County here in Mwatate to commemorate and celebrate this special day. I wish to thank the Ministry of Labor and Social Protection for the kind invitation and the county government of Taita Taveta for the warm welcome.
Nimesikia.
Asanteni sana.
Nikasema hata si habari.
Receive greetings from our president, Dr. William Ruto. He passes his appreciation for the day and his love for all children across Kenya. In the morning hours of June 16, 1978, between 3,000 and 10,000 students marched peacefully from their schools to Orlando Stadium in Soweto, South Africa, to demonstrate and protest against the poor quality of education they received.
Tulia tu hapo. Mkono imechoka.
On the way, they were met by heavily armed police who fired tear gas and later live ammunition towards the students. It is because of this event that in 1991, the Organization of African Unity instituted the Day of the African Child in memory of the Soweto Uprising. This is why we are here today. I would like us to take a moment of silence to remember Hector Pieterson, the South African schoolboy who was shot and killed at the age of 12 in the plight for better education. Let's take a moment of silence. Thank you. As true believers in the potential of our children, we are fully committed to supporting them to achieve their full potential.
Umenishikia. Nishikie.
And this is why the theme for this year, which is Education for All Children in Africa, the time is now, is very important. It reminds us of the critical role we play in our children's development and the shaping of their future. Learners, ladies and gentlemen, Kenya has made significant strides in advancing child rights and welfare, particularly in ensuring that our children get access to education. We must commend our government for the significant strides we have made towards achieving the theme of this celebration, as well as the impactful steps we have taken to improve the state of education nationwide.
Inabidi ukakate.
These include the recruitment of 30,000 additional teachers in 2023, which has brought the total number of teachers to 41,000, a 272% increase for the 11,000 teachers we had in 2022. In 2023, 1.8 million additional primary school children were put under the school meal program, under the matching program between the county government and the national government.
Kwenye tumekaa mama tumuone. Tumekaa tuwezi ona mama.
This has seen the transition rate from primary to secondary school increase from 84.5% in 2022 to 91% in 2023. The government is also increasing access to computers in learning institutions in the country under the Jitume Digital Hubs program by the Ministry of ICT and Digital Economy, implemented by Konza Technopolis. On Monday this week, we inaugurated the 83rd Jitume Digital Hub at Butere Girls High School in Kakamega County. The recruitment of an additional 1,300 trainers for technical and vocational education and training, the TVET institutions in 2023, an increase of 22% from the 5,833 trainers in 2022.
Kule nyuma kumbe ni nini mazee? Umeandikwa security. Umeelewa? Umeona? Umeona vile wafanya wanatokea. Alafu kumbe wako pale wanatuona hapa hivi. Umeelewa? So ukiona hiyo
A 21 billion Kenya shilling boost in the amount of funds available for tertiary higher education funding.
so like ule jamaa ameenda kupiga masaji huko nyuma.
Most recently, this week, the Ministry of Education will receive an extra 28 billion Kenya shillings increase in the financial year 2024-2025 budget. The county governments and various education sector stakeholders have achieved additional milestones, all aimed at developing systems that provide high quality and pertinent education across all institutions, guaranteeing that no child falls behind. We are still making strides to ensuring that all our children have access to the same quality of education infrastructure and facilities. We support the 100% transition at all levels, ensuring every child enjoys tertiary training to equip them with the skills they require for economic productivity. I'm confident that with our collective efforts, we can make education for all children in Africa a reality. Learners, ladies and gentlemen, I now wish to address the children and learners here today. My dear sons and daughters, I'm so happy to spend this special day with you. As the mother of the nation, I want you to know that we love you. We are proud of each one of you, and we want the best for you all. We want you to excel in your life and grow up to become productive members of the community. I want you to take advantage of your access to education to lay the foundation for a brighter tomorrow. We have seen many children and learners create lasting impact in their communities because they were committed and focused on their education. One such child from this county is Johnson Mwawasi, who grew up in a humble family in Chala Ward. When he sat for his KCPE exams, he was top of the class, and he joined Kenyatta High School, Mwatate, where he was the top student in Taita Taveta in 2002. He joined Strathmore University through a scholarship from East Africa Breweries to study for a Bachelor of Commerce degree. Because of his education, Johnson is a leading infrastructure advisor across Africa And was appointed by His Excellency Governor Andrew Mwadime as a director of the Taita Taveta Investment and Development Corporation. He has also invested back at home by setting up the first hotel in Chala Ward, employing over 10 people from the local community. The Bible in Proverbs chapter 1, verses 8 to 9 reminds you to always respect and obey your parents. And I quote, "Listen, my son and my daughter, to your father's instructions, and do not forsake your mother's teaching. They are a garland to grace your head and a chain to adorn your neck." Colossians chapter 3, verses 20 says, and I quote, "Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord." Learners, ladies and gentlemen, as we celebrate this day, I ask every stakeholder present to take it as a personal responsibility to care for and nurture our children. Let us develop interventions that can address the challenges at hand. Every child, regardless of their gender, social economic background, or geographical location, has the right to a quality life. We must protect our children from any threat of abuse. Let us leverage the toll-free National Child Helpline number 116 to report any cases of violence against children. Let us leverage technology to bring education to the most remote corners of our country. Let us foster partnerships with non-governmental organizations, the private sector, and international bodies to enhance our educational infrastructure. I wish to close with a quote from Kofi Annan, who once said, and I quote, "Education is the great equalizer of our time. It gives hope to the hopeless and creates chances for those without."
Mama ndo huyo amefungulia. Hebu piga mama, piga mama akiwa anaongelesha kina nani pale.
Together, we can create a brighter future for our children, for they are our heritage and our treasure.
Kamera supige
Thank you, and may the good Lord bless you.
supige.
Thank you, our children. Thank you, everybody.
Ah, ameacha.
God bless you. God bless you. Thank you very much.
Na mtazamaji wa TV Mtaani, hasa hasa habari na matukio, kama mlivyoona, tumefikia tamati ya habari zetu na matukio siku hii ya leo. Tumeona jinsi shughuli ya leo ilivyoenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mgeni wa heshima, mama wa taifa hili ambaye si mwingine ambaye ni Rachael Ruto, ametoa hotuba yake nzuri sana ambayo iliongelea mtoto wa Afrika, hasa mtoto wa Kenya na wa Taita Taveta County. Vile vile tumesikia mengi ambayo yameongelewa na viongozi wetu mbalimbali, wakiwemo viongozi wa Taita Taveta County kama vile Mheshimiwa Andrew Mwadime wa Kujaa, vile vile Mheshimiwa Peter Mbogo Shaki Mdumiki almaarufu, vile vile Mheshimiwa Haika Mizighi ambaye ni women rep wa kaunti hii. Viongozi mbalimbali wakiwakilishwa wameongea mambo mengi mbalimbali kuhusiana na siku hii ya leo, hasa hasa mtoto wa Kiafrika. Hotuba pia vile vile ya Mheshimiwa mama wa taifa hili ilikuwa ni nzuri sana. Tumesikia pia mama wa kaunti amekazia kuhusiana na rescue center, chakula feeding program kwa watoto wa shule. Vile vile tumesikia pia vile vile Mdumiki akiongelea swala la feeding program kwa watoto wa shule na mambo mengi ambayo yameongelewa siku ya leo. Ni mimi mtangazaji wako Ibrahim Ali Salim almaarufu Samakini. Hadi kipindi kijacho, asanteni na kwaherini sana. Usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Unaenda pale Facebook unaandika TV Mtaani Mwatate, YouTube TV Mtaani Mwatate, vile vile YouTube TV Mtaani series. Tutafuate namba zetu za simu 0769917260. Hiyo ndio namba yetu ya simu, tuweze kupiga story nyingi sana. Hadi kipindi kijacho, asanteni na kwaherini sana.